Pindi tuko nyumbani, yeye alidai kwamba tulimwambia tukaoge, yeye akadai kwamba bana, leo mimi siendi kuoga wapi, mtoni. Baada ya kusema aende kuoga mtoni, sisi tulikuwa tumetangulia watatu. Tukaja tukaanza na usafi wa kufua nguo, tukawa tunafuafua hapo. Baada ya kufua, baadaye naye akawa ametoka kwa nyuma akafika. Akaja akaniambia shemeji, nikamwambia shemeji, mbona hauna sabuni? Akaniambia kwamba sina sabuni. Nilikuwa na vipande viwili vya sabuni, kama nimempatia kimoja kiwa na daradara yake. Nikadhani anaenda kuchota maji kama tunavyochotaga siku zote tunaoga. Akafika tu akaweka hapo daradara, akavua nguo, akamaliza kuvua nguo, akachukua mtego na kile kipande cha sabuni nilichompatia, akawa amejirusha majini. Katika kujirusha nikaona akawa amejirusha, akaenda moja kwa moja hakurudi. Na mimi kwa vile najua kidogo kuogelea, ila si mzoefu sana wa kuzamilia kwa kuogelea juu kama kawaida najua.
Hapo hapo hapo, sogeni
Nikasema ngoja nishukemo, kwa vile ameenda chini, kawaida akienda waga wanarudi. Mimi nikaenda nikasimama humo kwenye maji nikamsubirishia kama ndani ya dakika 10 hivi, hakuibuka. Nikawa nimemwambia mwenzangu kwamba hebu muite huyo mzee hapo anayechunga ng'ombe hapo aje tusaidiane, huyu jamaa si amejirusha humo afu hajarudi. Ndio akaniambia mwenzangu kwamba jaribu kumpigia Isa simu wajepo watu wengine huko juu. Ndio nikawa nimempigia Isa simu, bana Isa, kuna jamaa yetu huku tulikuwa tumekuja kuoga, ila yeye ametufuata kwa nyuma, amefika tu kimya kimya, nikampa sabuni na mtego alikuwa nao akajirushia kwenye maji. Sasa hatujui ni nini kilichofanya kutoka huko moja kwa moja kufika na kujirushia kwenye maji, na wakati siku zote waga tunachota maji na kuoga kwenye ndoo. Sasa leo hatujui, na amejirusha moja kwa moja akazama kuibuka tena. Ndio nikawa nimeomba msaada kwa mzee alikuwa anachunga ng'ombe, nikapiga simu kule juu kwa huyo rafiki yangu, akawa taarifu kule watu huko juu sentani, ndio akawa wamekuja hapa kwenye eneo la tukio.
Tumekuja kuoga, tukakuta tunaanza kufua sasa, tuko watatu tunaanza kufua. Yeye alikuwa nyumbani na amekuja akatukuta hapa hana hata sabuni, akamwambia huyu shemeji yake, mulamu hapa sabuni muoge. Shemeji bila sabuni, akampa sabuni, kumpa sabuni akavua nguo pale, akachukua dodoki na kujirusha kwenye lambo kama hiyo. Ikawa hivyo, hakuna lingine lililomkuta, ni hiyo hivyo tu. Na maana alipojirusha alienda mazima, sasa hakurudi tena.
Alijirusha yeye au aliteleza?
Yeye mwenyewe kabisa, na alivua nguo hapo na kujirusha yeye mwenyewe.
Basi ndugu zangu, kama mlivyoona ndugu yetu ameokolewa majini, lakini kwa taratibu za kisheria lazima kutakuwepo na uchunguzi. Kumbe basi, wakati tunasubiria ndugu zake, tumeona tu ni vizuri ataondoka na wenzetu hawa wa uokoaji, watapeleka mwili wake hospitali kwa ajili ya uchunguzi, lakini kusubiria ndugu zake kufuata utaratibu mwingine wa mazishi. Kwa hiyo wapendwa ndugu zangu, sisi tunawashukuru kwanza kwa mwitikio wenu na ushirikiano wenu kuja kwenye tukio hili. Lakini kama mashuhuda mliofika na mila na desturi zetu, tutafunua sehemu ya kichwa, tutaweka hapa, mtapita, anayejisikia ataona, ili kusudi basi wote tutoke tunajua kile tulichokwenda kuokoa, kile tulichokwenda kushuhudia ni nini. Lakini nje ya hayo sasa, naomba niwashauri ndugu zangu, kama mnavyoona hili bwawa ni tayari limekuwa hatarishi. Wakati tunashauriana na serikali kuona namna gani tunaweza tukafikia mabwawa ya namna hii, tunaomba tuchukue tahadhari, tuwaase hususani watoto, lakini na watu wengine tuepuke kuyatumia mabwawa haya. Hatuwezi kujua nini kimemsibu mwenzetu. Kwa mjibu wa mashuhuda waliokuwa naye, wanasema wamekuwa na kawaida ya kuoga hapa, lakini leo wameshangaa wamefika, akawaomba sabuni, wakavua nguo akijua anachota maji na kuoga pembeni, wakasikia amefanyaje, amejirusha kwa dhana labda ya kuogelea, hatuwezi kujua. Kumbe basi ndugu zangu, naomba tuchukue tahadhari juu ya mabwawa haya, bado yana maji mengi na yana kina kama mlivyoona, yanaweza yakahatarisha usalama wa maisha yetu. Kwa hiyo naomba sana ndugu zangu, wazazi wenzangu na wanasamina kwa ujumla, tuzuie watoto kuja, lakini sisi watu wazima tuepuke marambo ya namna hii ambayo hatujui historia yake. Kiangalia marehemu ni mtu aliyekuja karibuni, inawezekana hakujua umbali wa na kina cha hili rambo, amekuwa labda akiliona na kuogelea, hakujua kina chake liko vipi.
Kwa majina naitwa mkaguzi Mr. Wambura Fidel, ni mkuu wa kituo cha zimamoto Geita. Kwanza niwape pole kwa kutokwa na mpendwa wetu, tumepoteza nguvu kazi hapo.
Sasa ameongea mwenyekiti maneno mazuri ambayo mimi mwenyewe nilikuwa nataka niongee hayo hayo. Nisisitize tu kwamba mazingira haya inaonekana ni mazingira ambayo ni ya lishe, wanalisha ng'ombe, wanachunga ng'ombe, na wanaochunga asilimia kubwa ni watoto. Sasa watoto wanapenda sana kuogelea. Kwa kipindi hiki cha mvua, basi tuwakanye sana watoto wetu wasipende kuchezea maji au kuingia kutaka fanyeje kuogelea. Mwanao akienda kuchunga, mwambie mwana utarudi kuoga nyumbani, usiogelee huko. Unapa na mifano hivi kusudi afanyeje, asije akatesti akaogelea afu akazama. Hapa inaonekana kuna kina kirefu na vile vile kuna matope. Kwa hiyo bwana hatujui kwamba alikuwa na lengo lipi. Alikuwa anataka kuogelea au alikuwa na dhamira nyingine tofauti. Lakini kiujumla ni kwamba tuwaase watoto wetu na hata watu wazima tusipende kuogelea ogelea kwenye madimbwi kama haya. Kwa hiyo tuchukue tahadhari. Lakini kingine, yanapotokea matukio kama haya, basi tukumbuke kwa taarifu Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa kutumia namba ya dharura ambayo ni 114. Ukipiga kwa wakati unafika kwa wakati. Mimi taarifa nimepata kutoka kwa bwana mmoja ni mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi, ndiye aliyenipigia simu. Sasa inawezekana amepigiwa simu naye too late. Kwa hiyo tumekuja sisi, tumepigiwa, tumekuja on time. Kwa hiyo niwasihi tu nirudie mara nyingine tena kwamba tuwasihi watoto wetu wasiweze kuwa wanaogelea kwenye madimbwi kama haya.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.